Guys, and this is Kings TV kama kawaida. Hii ni top yako uipendayo sana, TopVibezShow kama kawaida. Hapa ni place yenye tunakuleteanga vitu zenye zimekuwa zikitrend.
Zenye zimefanyika ma weekend.
Na kama kawaida nikikuletea show najulikana kama Fidelis.
Kijana wako top shota Mnisa siku zombo.
Na leo ukumbuke pia leo ni Boyfriend's Day.
Jo,
Guys there at home, wasichana wa super, kama uko na boyfriend yako mahali na unataka kukimuish Boyfriend's Day
leo ni ile day unajua kama ni wewe ama ni ninja mwingine.
ama unagongewa, unaweza kukituma comments zako hapo hivyo. Facebook ni Kings TV.
YouTube Kings Fraternity.
Na leo tuko na vitu mingi mingi sana. Unajua venye kuna vitu mingi zimekuwa zikihappen weekend na
Bana na ma weekday
weekdays hizo siku zenye zimepita, na tutakuwa tukikwambia zote, na bado kama kuna yenye hatutataja na unasikia inafaa itajwe, bado usisahau unaweza tutumia hapo hivyo venye tumesema Facebook ni Kings TV.
tupeleke na rada. YouTube Kings Fraternity na bado DM inawezekana.
DM utawaambia tukimalizia.
Jo,
Na wasupa venye tumesema, mtu msikose kuwish boyfriends zenu happy boyfriends day. Pia utumie hapo jina yake na tutakuwa tukimuwish.
aina wo.
Mnisa,
Jo, wewe umeona venye mama weekend kumekuwa na rada ingine bado.
weekend kumekuwa na vitu mingi sana.
Kwanza popstar wetu Rema RD Uloma
Rema alikuja Kenya na naona venye watu wengi walijiwakilisha.
walikuwa na BN wetu.
By the way, mlifanya
Nilifurahishwa na Gen Z juu nilikuwa among them. Vitu tulifanya, hatukuwa na ticket lakini tuliona Rema.
walisema eti kama waliingia parliament bure, huko ndo watashindwa kuingia.
Hiyo ndio itakosa. Mabonsa alitoka kijiko.
Naona venye by the way kuna artist wengi sana waliperform.
Jo, simsi hata walipeleka na rada mafans hadi wakiembe show venye ilikuwa.
Tuliona venye Bien pia weka ulikuwa hapo hiyo concert, unaweza bado tutumia ka short message hapo hivyo tuambie how was it, kama ilikubamba, na maybe najua kuna wenye walitokwa, pia kuna wenye walitoka.
Konge venye ilibamba. Dhulma ilikuwa. Wale matenje zililoba na
Of course kuna na
ma earpods. Juu kuna ninja alichapwa bare earpods zikaenda.
earpods surely. Mi najua tu kuna simu za watu wengi zilienda by the way.
Usikini do. Hadi mishipi siku hizi mabibi small. Ay, wanavuliwa.
Utuambie how was the concert na
Kongelea hadi ma concert unaweza chekia Nyashinski hapo anapiga apology ya concert ya Johnnie Walker kuperform ilikuwa inafanyika date 29 after hiyo akina RD.
Alituma apology na aka apologize ya mafans juu hakuperform, but kuna reasons.
Jo. Lakini ule girl wa majua aliperform. Ile jina yake ni ngumu kusema. Ati lau lau. Hiyo chorea chorea mteke watu wao.
Huyo tutaekea hapa ujipronounce ukiwa home venye inafaa kupronouncewa. Naona venye pia Bien aliwakilisha hapo hivyo.
Ati why non pause.
Na Abidhi alibamba mafans sana. Hadi watu wakasema wanataka sasa concert ya
Si wamesema Solfest inakaa bado anapeana date.
Solfest inakuja, but bado hawajapeana date.
Na tena wale walisemanga Shenseea alikula fare, amesema anakaa.
Kuna concerts mingi by the way.
Amesema anato
Shenseea atakuja na watakuwa wakiperform na Alikiba, Mario na ya Levis watakuwa wakiperform hapo hivyo, inaitwa Raha Rev.
Ali Young Louis date 28 Deka.
But washapeana hadi date.
But date lakini location bado ndo hajapina.
Location bado, but si unajua kawaida wakipeana location, we are here for you guys, na tutakuwa tukiwaambia place yenye hiyo event itakuwa, ndo pia Gen Z mwende muwakilishe hapo pia.
Ile mbogi yetu ya free makinike. Eju yo kapatano uongo na stona Shenseea. Ai. Tena sasa kuna kitu ingine imening'ora. Naiboy amerudi after 4 years
Hey manze, after 4 years, 4 years of going silence once.
kuloba.
Na by the way, Naiboi tulikuwa tumekumiss sana. Ama wewe uko umemiss?
Jo. Mimi nilikuwa nimemtambua toka zile za 2 in 1 na maformula. Tena akaloba walai.
Si baby now we are 2 in 1.
Jo.
Kama bado kuna artist una feel ameenda missing for long na unasikia anafaa arudi kwa industry, unaweza bado tutumia hapo hivyo utuambie ni msanii mgani una feel like ameenda missing for long na anafaa kurudi.
Tushtue nani ameloba.
Tutakuwa pia tukisomea, tukiambia mafans like
Mm. Acha sasa tutoke kwa wasagani.
ngoma juu nimesikia, by the way, before tutoke hapo kwa Naiboy, nimesikia anarudi na ngoma.
Mm. Eh, Dubai.
Sasa ndo tunangoja juu bado hiyo tutakuwa tukiwaambia hapa hivi ndani ya Top Vibes.
Leo nani uliona star wetu ule kutoka Kihuti anatangwa Kipyegon alikuanga na Madam Manyashi
Megan Thee Stallion. Faith Kipyegon alikuwa pale hivyo, anakuanga wapi?
na
Ni America, American rapper na Megan Thee Stallion kama kawaida venye mnajua, this is a big, like anakuanga a big artist mwenye ana rappingi is we kizungu imeenda kwao, ni an international artist, like najua mnajua mangoma zake mingi, na walikuwa wakihang out pale hivyo na Faith Kipyegon.
walipiganga shughuli na nani na Mega. Ni international sister ya Nicki Minaj na Cardi B. Walicheza bukla reggae nini moja inaitwa iko na hiyo jina tena ni ngumu, mtachezewa tu kwa mbulu. Tena tuto
Mlisa, tuendele na ingine hapa ya Diana Marua,
ule alibiwanga tenje.
bibi ya Baha.
Usikii sasa anateta ati alikuwa anasema aje ati Diana iPhone 14 Pro Max was stolen.
iPhone.
Anasema ni yake kutoka anze mambo yake ya fame fame. Sasa si unajua venye maninja kwa comment venye
Like hiyo ndo ilikuwa simu yake ya kwanza kuacquire.
sasa uski anaambiwa watu wanalilia iPhone 16, yeye analilia 14 ati ni popstar.
Wewe uko nayo?
Ah, yangu ni noma, yangu ni noma.
Wewe unajua kuna difference ya Android na iPhone by the way.
Lakini saa 14 hadi ingekuwa 15 tungemrada.
Maybe bado ako na plans za kubuy ingine, ngoja utaona.
Sasa tulia.
Diana,
Kuna watu fulani walining'ora wa Meru. Au si ni huko kwenu?
Ngoja before kwanza tutoke kwa hiyo ya Diana Marua, nataka kuambia mafans venye alisema. Alisema mwenye alichukua hiyo iPhone yake arudishe, na akirudisha atampea money.
Do.
Na usiporudisha ata nini?
Oni
Ata utakuki, uta face the consequences. So kama unajua wewe ni uko hapo hivyo home na ni wewe uko na iPhone ya Diana, umrudishie na utapewa do.
mrudishie.
Mtutumie pia comments hapo hivyo,
Diana unaweza ni DM niko na maplago ma iPhone bado.
mtuambie kama mnajua mwenye alichukua iPhone ya Diana, na tutakuwa tukienda a short commercial break na tutarudi na a lot of topics guys, keep tuned.
Tunarudi vibad nikawa blink kiasi. Turudi na watu wa Meru wa Makangeta Kenya waliduni noma.
Tuko na story mingi mingi sana. Ndio uchungie mtoto wako pia asikuje kukufanyia hivyo uchanuke.
Inaitwa Generation Alpha.
Let's take a short commercial break guys, we'll be right back. Stay tuned.
Walani.
Cheki.
Tumerudi na tumekuja with another extra extra vibe. Na
Hii ni ya kuwachizisha.
guys venye tumewaambia kwanza, you muende hapo hivyo Facebook ni Kings TV, YouTube ni Kings Fraternity, mtutumie ma comments na mtuambie kama kuna kitu unasikia iko hapo ina trend na maybe hatujakuwa tukimention, unaweza bado tuambia, ndo tukue tukiwapeleka hivyo venye inafaa.
Kings Fraternity. Mtu ambie rada gani? Jo. Sasa hiyo ngori hadi nini najua imeshaekwa hapo kwa mbulu. Sasa kuna watoi fulani walisema wamekidnapiwa na ni kujificha wamemedi kwa keja hadi sijui ni nini walikuwa wamedu. Wanapiga wazazi, "Hello mom. Si tumekidnapiwa," na wanaitisha 6 million. Watu wangapi? Watatu.
Watatu niliona hiyo story na ni ho.
Unadhani hawana dai kuomoka kiwadogo aje? 6 million divide by 3.
Sijui, I don't know. I'm not a good mathematician. Hao watoto ni wa huko kunaitwaje? Meru County.
Uko baba.
Wenye walipigia wazazi wao wakawaambia eti yo mam, sijui nimekidnapiwa na tumeitishwa 6 million. Surely hata nyinyi hao watoto mko na jokes mingi.
Uni venye wali
Unapigia mamako sahii unadhani anaenda kutoa wapi 6 million?
labda ni marich kidogo hawezi jua.
Na tena like nashangaa juu of course ndo wakame up na hiyo idea. Kuna plans walikuwa washapiga kwa akili, tunafaa tufanye hivi, tunafaa tufanye hivi na hivi na hivi, alafu wakaona we tunahitaji pesa na hatuna.
Hiyo ni jaba hiyo.
So like maybe one of them akasema si tunaweza keti na tupigie, upigie mamako nipigie mamangu tuambie tumekidnapiwa.
Piga mkoro. Sasa ama napiga hesabu juu mimi sikurada hii statement fiti ni kila mtoi alikuwa anaitisha 6 million ama
So, I think like sasa wote watatu ndo watolewe, ndo walikuwa wanahitaji 6 million.
combination. We.
We au sasa walishikwa na polisi wakapelekwa kwa sasa tungoje kama watapeana the reason ya mbona walikuwa wanaitisha hizo 6 million ndo tujue.
Sasa hiyo wako ndonyo.
Lakini kama we ni mtoto na umesikiza hii, si eti pia we uende ukafanya hivyo eti unaambia mamako, mam, sijui nimeshikwa, sijui nimeambiwa nipeane sijui which amount of money.
Hao ni wajanja. Uski bado kuna enzi ilikuwa na trend, makomrade walikuwa wanapigianga wazazi. "Eh, mam, nimenyongwa huku, nitumie 15K."
Alafu kwa saa ikuwe mamako ni huko Mushadha ndani, ako like, woi, mtoto wangu alienda Nairobi.
Ameamini alikuja jiji kwenda kunyongwa.
Alienda Nairobi amenyongwa, sijui nitatoa wapi. Tena sasa unajua anze hapo kusikwambia uko wapi, sijui nikuje, ama unajua maybe kuna mwenye hata shindani eti kusema akuje, atakuuliza nikuwekee kwa namba gani, unaona we hiyo deal ishaiva na hivyo.
Hadi mimi nitajaribu.
Try it at your own risk.
Eh.
Lakini ujue mi nikijua nitakuripot.
Lakini sasa unajua hadi mokoro miezi shughulika, wamekidnapiwa, hadi waweze msaidia huyo. Huyo ni ile kumedi.
Ama waseme ah, we hadi unafaa kukidnapiwa, weka huko.
Sasa kuna mjango fulani tukiongelea kabla tutoke kwa mambo ya makarao, kuna ujenzi fulani alituwakilishanga siku ya maandamano Morara.
Alafu ingine tunaona pa
Sasa anaachiliwa lakini na cash bill.
By the way, uliona by the way venye majenzi wenzake walikuwa taon ni Tuesday wakifanya demonstrations.
Waliwakilisha juu yake.
Na unajua mi the funny thing niliona, acha tu niambie mafansi kitu. Unaona kwa hiyo video yake like watu wakidemonstrate huko tao, so like kuna mtu ako busy mahali like sasa si ni kwa barabara.
Ilikuwa rodi.
Sasa kulikuwa na hoteli fulani hapo venye watu huketi kwa balcony. So kulikuwa na this African lady na mzungu wake wako hapo tu kwa hoteli wanajibamba. Na someone somewhere, yeye badala afanye demonstrations akawazuma akasema we kuna mtu anagongewa huyu.
Hiyo ni noma.
Saa nataka kujua huyo mwenye anagongewa na mzungu ni nani huyo, juu pia mi nilikuwa na plan kutafuta kama mzungu by the way.
Ai, mimi mpango kama nikugongewa na mzungu, mimi hiyo siwezi stuka. Nikwambia mbona hiyo ni do. Wewe ndio unapiga shughuli yako, ndo nisikuchuje, unanigawia nusu. Uoni? Hiyo ni akili.
So wewe una prefer kugongewa na mzungu?
Na mzungu, si ndio heri mzungu kuliko Mkenya.
Ujue manzi yako anakusikiza na shajua we kama
We are business partners. We are in this together. Sasa unajua tu mimi kenye nitamwambia ni keep safe, usikuje na manini zile za tangwa maugonjwa.
HIV asikuletee.
HIV ya majuu.
Kwanza jua kuna super gonorrhea pia.
Hiyo yuko majuu.
Ah, sisi I think iko Kenya pia.
Wale washaenda majuu tusitue kaa kuna kwa na super gonorrhea huko na kuna syphilis.
Zote kwani unataka
Na kaswende. Hayo zote zinaitangwa kaswende.
zote. We manzi ya Mnisa, umesikia umepewa ruhusa pia unaweza gongwa huko na mzungu, bora tu mlete pesa at the end of the day. Another thing, Willy Paul, Willy Pozee.
Tena Willy Paul alikuwanga kuwagongea. Saizi ndo msimjui amechange gari yake rangi. Msiende kumwambia tumesnitch.
By the way, Willy Paul anakuanga na tabia ya kugongea watu wa super. Si eti nini. Sasa kuna alichange Benz yake yellow akainini na black.
Benzi yake ile ya yellow. Juu ilikuwa imemuguzia.
But kuna hii ngoma yenye anaitangwaje huyu dem? Sheri, ni Sheri. Sheri.
Alikuwa na hiyo mrenga ama.
Kuna hii ngoma yake alifanya ikatrend ikakuwa like
Oh, akakatalia vida.
so like after saa ilifika tu kuna nakumbuka bado tushaiongelelea hiyo topic venye Pozee alikuwa ameambia Sheri atampeleka Dubai.
Ai, Pozee nakwambia Dubai bado aliwakilisha.
Na ukasema we ungekuwa huyo dem huwezi sema upewe do, we unataka, oh, huwezi taka kwenda Dubai, unataka pesa.
Nipedo, si ndio?
So alisema atamtolea ngoma na bedhe amekuwa akirelease hiyo ngoma na tutakewa the name of the song hapo hivi, utakuwa ukiona kama hujasikiza usikize.
Video. Tena unakumbuka huu mjango wa 10 over 10 Willis Raburu.
Ako na Rick Ross na huyo mwingine,
Wako na B
acha niambie atuandike.
yeah. Itokee hapo. Hizo jina
Tusikuje kujaibisha mbele ya mafans.
mi kwanza sijaing'oa. Hiyo jina tu ningeng'oa.
But najua ya pili anaitwa sijui Bright Berish, kitu kama hiyo.
We, si unasikia wewe umesoma fiti, mimi ningesema mbelish.
Kawaida yako.
Ai, wewe ushasikia niking'oa. Lakini wako na Projo na Rick Ross.
Na wamesema watakuwa wakikuja Kenya juu wako na project na other Kenyan artist. So acha tungoje na hope so Willis mnatutayarishia kitu fine fine.
Na tena ile mbogi ya embassy kuna mrege amekam Glenn Washington
Alifika Kenya jana asubuhi na atakuwa akicheza Embassy, I think ni on Friday or Saturday.
anaenda kucheza embassy.
Tukijua date vizuri tutakuwa tukiwaposti hapo hivyo social media platforms.
Na bado anapeana kolabo pia.
Na Mnisa naona nika tunamalizia, tukue tukisoma comments za mafan
Jo.
ndo tu na
Ai, utaanza na wewe ama mimi nianze na side yangu juu naona nikubali.
anza na side yako tuwasikie venye wanasema.
Wanasema hadi mimi ingekuwa mimi. Hadi kwanza wa Filipino bado ni wazungu. Kuna mninja fulani anaitwa anajiita Popcorn Mrege. Mimi sijasikia jina kaa hiyo. Hii ni mambo ya FB. Sasa anasema hadi yeye mzungu anaitikia mpo wake anguke na yeye. Buda, sasa achana na shillings, dollars, dolali.
Dollars.
Wewe ndo ugongo shida yako. Tena kuna huyu mwingine analia Pozee alifanya ngori kuchange hiyo nini. Tena namba bado kuna nini na trend na dem fulani. Huyu dem anaitwa Faith sijui nani. Faith ndo ana trend. Amepostiwa Nairobi Gossip saa hii anauliza njia ya kwenda Nairobi Gossip iko wapi. Sasa mama wa kibanda anamwambia iko pale mbele.
So wamama wa kibanda na Faith wote ni mabombo. Juu sasa unaweza aje explainia mtu barabara ya kwenda Nairobi Gossip?
Wewe unacheza sasa si unajua hao mama venye ni wanoma. Wale wote wenye wako na ngori na gossip umepiniwa location.
Enyewe Faith, hope so ushafika Nairobi Gossip na ukaona chenye ulikuwa unataka.
We side yako analialiaje?
Hapa hivi naona kuna Diana anasema na amesalimia director sana by the way. Director usalimike ukiwa huko behind, na anasema yeye pia yeye anakubali heri kugongewa na mzungu kushinda kugongewa na your fellow black.
Tafuta rada.
Na watu wanasema kuna mwenye hapa anajiita Maina anasema hiyo concert ya Rema ilikuwa on top sana na wanangoja ya Sauti Sol. Sol tunangoja mtupe the date juu huko bado tunajifikisha.
Na tunaingia.
Ndo tukue tukiwakilisha Gen Z venye inafaa.
Yes.
On your side?
Ni vibad. Mi hapa naliaje. Hii ya Sauti Sol itakuwa ingine noma. Sasa ni nini ndo anabaki kufanya? Nitangoaje zile mapalazo zao zile matoja ndo tunaenda kusaka gikoji.
Hapa naona kuna Christine anasema happy boyfriend's day to the love of his life. Unajua sasa ndo kameanza kunini?
Na mimi nimezihata hata.
Ameanza kupendwa.
Wala.
Amesema anampenda sana na asi nini?
Finally Van Damme atapata mtu.
Asiende kugongana huko nje.
Yeye ndo anagonganga watu.
Na unati
Ule anaweza kuvunjia hivi na kidemu unabaki ai uongo.
sasa wewe venye unakuanga umemwogopa.
Ule ashanipiga beating.
Naona time by the way imeisha mnisa na ni time tukue tuki wave our fans at home
Ina insert. Tukiinsert wala. Nikuambie inshallah tu.
na uambie unawapenda.
Lakini mimi nawapenda na mkinipost boyfriends day hadi siku yenyewe nitawapost.
Hey guys, thank you for keeping it Kings TV.
Kings TV
Na this is your favorite show, Top Vibes. Na kama kawaida venye tumesema hapa ni place yenye tunawaleteanga vitu zenye zimekuwa zikitrend na tumekuwa tukimention some of them, na kama kuna yenye una feel hatuja mention na bado lazima ututumie hapo hivyo, tutakuwa tukimention ndo pia hao wengine wakuwe wakijua na pia sisi tukuwe tukijua.
tupeleke na rada.
Na till next time guys, we love you so much na keep it Kings TV. I've been your host Fidelis.
Inshallah.
Thank you. Bye.
Co-host Topman inshallah. Ni mnisa siku zote.